Mgeni waziri mwenzangu kutoka serikali ya Jamhuri ya Malawi ambaye ametutembelea Tanzania kufuatia mazungumzo tuliyoyafanya Ijumaa ya wiki iliyopita. Tumeamua sasa kuimarisha mahusiano zaidi, pamoja na kwamba mahusiano tumekuwa nayo, lakini tulilazimika kwamba tukutane ili tuweze kuangalia ni mahusiano yetu yalianzeje. Kwa bahati nzuri kwamba uko mkataba wa mahusiano kati ya Tanzania na Malawi ambao ulisainiwa na mawaziri wa uchukuzi mwaka 1987. Amekuja, tumeupitia huo mkataba. Mkataba huo ndio uliofanya serikali ya Malawi ikajenga dry port ambazo zinajulikana kwa jina la Malawi Cargo hapa Dar es Salaam na dry port nyingine Malawi Cargo kule Mbeya. Hizi zimekuwa zinafanya kazi vizuri, lakini pia tumekutana kwa ajili ya kukutana kupeana pole kwa matatizo ambayo yametokea, hilo tufani ambalo mvua kubwa ilinyesha imeleta maafa kwenye serikali hizi tatu, Mozambiki, Malawi pamoja na Zimbabwe. Kwa hiyo tumekutana kuangalia uharibifu uliotokea, lakini kubwa zaidi ni kwamba walikuwa wanatumia bandari ya Dar es Salaam na wanatumia bandari ya Beira. Sasa bandari ya Beira imeoshwa kabisa, hamna kitu kilichobaki. Kwa hiyo sasa hivi wamerudi, watakuwa wanasafirisha mzigo wao kupitia bandari ya Dar es Salaam kwa 100%. Kwa sababu hiyo basi, pamoja na kwamba tutaingia sasa kupitia, tumeunda timu kupitia yale makubaliano bilateral agreement iliyoingiwa mwaka 87, na tangu hapo hatujawahi kugusa. Na hapa katikati tangu 87 kumekuwa na mabadiliko mengi ya kisheria. Kwa hiyo tumeamua kuupitia ili uweze kuingiza pia mabadiliko ya kisheria ambayo tunayo. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba sasa tumeunda timu kufuatia huo mkataba uliopo, tutakuwa tunakutana kila miezi 6 ili kujadili mambo mengi ya kibiashara. Lakini kwa sasa hivi tumezungumza bandari ya Dar es Salaam. Bahati nzuri tulikuwa na mkurugenzi wa bandari Injinia Kakoko ambaye sasa ajipange kwa accommodate mzigo wa nyongeza ambao sasa utakuja. Kwa sababu walikuwa wanatumia bandari ya Beira, walikuwa wanapitisha 20% tu hapa ya mzigo wote wa Malawi, lakini sasa watapitisha 100%. Lazima tujipange ili kuhakikisha kwamba mzigo huo unapita kwa haraka katika muda wanaotaka. Na kwa bahati nzuri kwenye hizi dry port za Malawi, Malawi Cargo, kuna mpaka farm tank, kuna nani matenki ya mafuta. Kwa hiyo mzigo utaongezeka. Kwa hiyo ugeni wa leo kwa kweli umekuwa ni mzuri, tumekutana ili tuweze kuhakikisha kwamba sasa mahusiano yanakuwa makubwa kijamii na kibiashara. Mazungumzo yamekuwa mazuri na tumekubaliana kwamba tutakutana tena tarehe 14 mwezi wa 6 hapa Dar es Salaam, wakati ambapo timu yetu ambayo itakuwa na wataalamu, itakuwa na wanasheria, itakuwa na wataalamu wa biashara, itakuwa na maafisa mipango, itakuwa imeshapitia ile agreement, na tuweze kuona kwamba kuna haja ya kuibadilisha kidogo, kuiamend ili iweze kuendana na sheria na hali ya sasa hivi. Kwa hiyo nishukuru sana kwa mwenzangu kuja kunitembelea. Tulikubaliana Ijumaa ya wiki iliyopita, siku hiyo nikamwandikia barua ya kumwalika, na nishukuru kwamba naye amekuja. Kwa hiyo tumekwenda vizuri, tunashukuru sana.
First of all is to acknowledge the fact that we came to Tanzania to engage our counterparts, our colleague minister, on matters to do with the bilateral agreements signed between the two countries, that is Malawi and the People's United Republic of Tanzania. Before that, though, we had to acknowledge and appreciate the support that the government of Tanzania has provided to the suffering people of Malawi, who have suffered devastating floods in the recent past. We were provided with maize and medicines. We appreciate discussing today. These are issues to do with transport, in particular the Malawi Cargo Centers, where in the recent past we have faced a few challenges. And I'm happy to report that we've had very, very fruitful discussions.
Between myself and my colleague Minister of Transport in Tanzania, and that going forward, the issues that were raised will be resolved. Some are already being resolved and others will be resolved going forward. So I would like to thank my colleague Minister for hosting us here in Tanzania, for the hospitality, for the facilities, and indeed to appreciate the entire citizenry of Tanzania of hosting us here. We really appreciate and would like to thank the President, His Excellency Dr. Magufuli, and the entire cabinet for allowing us to come to Tanzania. Thank you very much. Thank you. Thank you.